Mizimu ya ukoloni imeendelea kuiandama Ufaransa. Umewahi kusikia mauaji ya halaiki ya Thiaroye? Haya ni mauaji yaliyofanywa na Ufaransa mwaka 1944 katika kijiji kidogo cha wavuvi magharibi mwa Senegal kiitwacho Thiaroye. Kumbukumbu zinaonyesha kuwa wanajeshi 70 wa Kiafrika waliuawa, huku baadhi ya taarifa zikisema huenda idadi hiyo ilifikia 300. Kilichotokea ni kuwa wakati wa Vita vya Dunia vya pili, wanajeshi wengi kutoka Afrika Magharibi waliwasaidia Ufaransa kupigana na utawala wa Kinazi wa Ujerumani mwaka wa 1944.
Wanajeshi hao wengi walitokea Senegal, Guinea, Mali, Burkina Faso, Chad, Benin, Gabon, Ivory Coast, CAR na Togo, wote wakati huo koloni za Ufaransa.
Lakini vita vilipoisha, wanajeshi hao waliahidiwa kuwa watalipwa wakirudi nyumbani, na walipofika Afrika walipelekwa katika kambi ya Thiaroye magharibi mwa Senegal, na hapo mara lugha ikabadilika na waliolipwa walipewa robo ya kile walichoahidiwa. Walipolalamika waliwekwa uwanjani katika kambi na kumiminiwa risasi. Inaaminiwa takriban 300 walifariki. Lakini tangu wakati huo Ufaransa imekuwa ikifanya kila juhudi kuficha kumbukumbu hiyo na kuifuta kutoka mitaala ya historia shuleni ili kuliondolea taifa mzigo wa aibu. Lakini mizimu hiyo imekataa kuwaacha, kwani mwishoni mwa wiki katika maadhimisho ya miaka 80 ya mauaji hayo, Senegal ilirejelea kuutangaza hadharani ukatili huo wa wanajeshi wa Ufaransa, huku ikidai kufanywa uchunguzi upya, kuombwa msamaha na serikali ya Ufaransa na hata kulipwa fidia. Ufaransa ambayo ilikuwa wakati mmoja mbabe ndani ya Afrika kwa kunyakua, kuteka na kupora Afrika kwa jina la kuwatawala wenyeji, imejikuta matatani hivi karibuni, kwani koloni zake za zamani zimeamka tena kwa hamaki. Ushawishi wa Ufaransa umedidimia huku nyingi ya koloni zake zikikata uhusiano na ushirikiano kama vile ushirikiano wa kijeshi, mahusiano ya kibiashara na kuvunja hata mikataba ya uchimbaji madini na mafuta. Chad, Guinea, Burkina Faso na Niger wameamua kuwatimua wanajeshi wa Ufaransa hasa katika sekta ya usalama kwa kufunga kambi zao za kijeshi na kuwaagiza waondoke. Mwishoni mwa wiki tuliona Ethiopia ikirejeshewa maelfu ya vituo vyake vya kale vilivyoibwa na Ufaransa. Hii inaaminiwa kuwa licha ya nchi hizi kujipatia uhuru, Ufaransa bado walikuwa na mikakati ya kuendelea kuzikandamiza nchi ilizozitawala, hivyo kujisababishia uhasama. Lakini kama tujuavyo, ukiona cha mwenzako chanyolewa na wewe chako kitie maji. Mmoja baada ya mwingine, koloni za zamani wameanza kudai haki yao, na kama hawajaamka, wakoloni wengine wa zamani ambao bado wanashikilia udhibiti wa mali za Afrika ikiwemo Uingereza, Ujerumani, Ubelgiji na wengine wajiandae sio tu kwa kurejesha walichoiba, bali pia kuomba msamaha kwa mauaji, ubakaji na makosa mengine waliofanya kwa Waafrika wakati wa ukoloni.